Atafute maisha. Baba yake akampa sehemu ya mali, akasafiri akaenda nchi ya mbali, akaitumia ile mali kutapanya tapanya kwenye ukahaba, kwenye anasa za kidunia. Hatimaye mali ilipoisha, akaanza kuishi maisha magumu, akaanza kuishi maisha ya kitumwa, akaanza kuishi kama mtu asiye na wazazi, akadiriki hata kula na nguruwe. Lakini baadaye akawaza, watumishi wangapi wapo kwa baba? Watumishi wangapi wako kwa baba wanakula chakula na kusaza? Akaazimia, Biblia inasema akaazimia moyoni mwake, akasema lazima nirudi nyumbani nimwambie baba, walau anifanye mtumwa, walau anifanye mmoja wa wale watumwa, nikafanye kazi kwa kulipwa. Lakini alipofika nyumbani kwa baba yake, baba yake alipomwona kwa mbali, Biblia inasema baba yake alishangilia, akawaita watumwa wake, akawaambia, mwandalieni vazi, mwandalieni vazi, mkamvike na pete. Akamshangilia, wakafanya harusi, wakafanya sherehe, wakachinja na ndama aliyenona. Biblia inasema walishangilia. Ndivyo na Mungu wetu anavyokuonea shauku, anavyotamani mtu wa Mungu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anatamani uweze kukubali leo kumpokea, maana yeye ni Mungu mwenye upendo, yeye ni Mungu aliyetupenda. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni matamanio ya Mungu sana kwamba watoto wake, kwamba watu wake aliowaumba tuweze kuurithi uzima wa milele. Ni matamanio ya Mungu sana kwamba watu wake tulioko ulimwenguni tusiishi maisha ya kuteseka, tusiishi maisha ya utumwa, tusiishi maisha ya kuhangaika. Wewe Mungu anapenda tuishi maisha ya raha, anapenda tuishi maisha mazuri ya kumpendeza yetu Mungu wetu. Nataka nikwambie mchana wa leo, ndugu yangu, acha dhambi, acha dhambi. Dhambi inaua, dhambi inaua. Biblia inasema bali waoga, wazinzi, wasemao uongo, wasengenyaji, wao sehemu yao ni ziwa liwakalo moto, sehemu yao ni ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Nataka nikwambie mchana wa leo, ni heri leo upokee Yesu, ni heri leo ukampokee Bwana huyu, ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana kwake kuna uzima tele, maana kwake kuna amani, kwake kuna amani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mchana wa leo kubali kumpokea huyu Yesu. Amekuja na kuita kwa sauti ya upole. Neno la Mungu linasema ya kwamba tazama ilivyo furaha, ni sherehe kubwa anapookoka mtu mmoja mwenye dhambi. Wewe unatamani kuliko watu 99 ambao hawajaokoka. Ni heri leo ukakubali kumpokea Bwana Yesu, ni heri leo kubali kumpokea huyu Yesu, abadilishe maisha yako, akufanye upya tena. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yawezekana unaangalia namna gani unaishi maisha ya ajabu. Yawezekana unaona ukiokoka watu watakusemaje. Yawezekana unaona ukiacha uzinzi watu watakuona mshamba. Yawezekana unaona ukiacha ukahaba watu watakuona wa ajabu. Yawezekana unaona ukiacha wizi watu watakuona wewe ni mshamba. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, azimia kumpokea huyu Yesu kama yule mwana mpotevu alivyoazimia kurudi kwa baba yake. Nataka nikwambie ni Mungu ndiye Baba, Mungu ndiye Baba yetu, anatamani tuishi maisha ya kumpendeza. Acha dhambi, acha uzinzi, acha ulevi, acha chuki, acha uongo, acha uasherati, acha fitina. Mpokee Yesu mchana wa leo. Nataka nikwambie, duniani tunapita, makao yetu ni mbinguni. Chagua hivi leo utamtumikia nani?
Amen.
Chagua hivi leo ni yupi utakayemtumikia. Yawezekana unaona wewe sura yako inakubeba, watu wanakusifia, unajiona handsome boy, unajiona beautiful, unajiona mzee wa kulea, unajiona mshangazi, lakini nataka nikwambie kwa Mungu hakuna hayo, kwa Mungu hakuna mambo hayo. Hakika ukitenda mabaya moto utakuhusu, moto wa jehanamu utakuhusu. Ni heri siku ya leo kubali kumpokea Bwana, ni heri siku ya leo kubali kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi inatesa, dhambi inatesa. Kubali leo kuacha dhambi, umpokee Yesu aweze kukuokoa, aweze kukufanya upya, aweze kukutengeneza upya. Ninakukaribisha wewe uwe tayari kumpokea Bwana Yesu. Ninakukaribisha wewe uliye tayari kumpokea Bwana Yesu. Inawezekana umechoka na tabia uko nayo, inawezekana umechoka na magonjwa yanayokusumbua, inawezekana umechoka na shida unazopitia. Nataka nikwambie mchana wa leo, yupo mfalme wa wafalme, yupo mwanaume wa wanaume, yupo mume wa wajane, yupo mfalme wa ajabu, yupo Mungu mwenye nguvu. Anasema mimi niko ambaye niko, anasema mimi niko ambaye niko. Yuko tayari kukupokea mchana wa leo. Haijalishi watu wamekuona wewe ni mbaya kiasi gani, haijalishi watu wanakuona wewe ni mchafu kiasi gani, lakini kwa Mungu anakuona wewe wa thamani. Bwana anakuona wewe wa thamani, anasema ni heri leo usikie sauti yake, ukubali kumpokea. Ni heri leo ukubali kumpokea huyu Bwana awe mwokozi wa maisha yako, awe mwokozi wa maisha yako. Ewe kijana, ninakuita. Ewe baba, ninakuita. Ewe mama, ninakuita. Ewe bibi, ninakuita. Acha dhambi, njoo kwa Yesu. Acha dhambi, rudi kwa Yesu. Acha dhambi, rudi kwa Yesu. Acha dhambi, rudi kwa Yesu. Wanaokusifia wanakudanganya, wanaokusifia wanakuita wewe ni kidume, wanakudanganya.
Naiendeleza tu hapo ulipopokea deni. Usiweke kidole, unachukua tu.
Wanaokusifia wanakuambia wewe ni askari, wanakudanganya. Wanaokusifia wanakuambia wewe ni mshangazi, wanakudanganya. Wanaokuambia wewe ni baba unalea, wanakudanganya. Ni heri leo kubali kumpokea wewe Yesu. Acha dhambi, dhambi inaua. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Acha dhambi wewe kijana, acha dhambi wewe binti, acha dhambi wewe mama, acha dhambi wewe baba, acha uchawi, acha wizi, acha uongo, acha umbea, acha uasherati, acha uzinzi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Nataka nikwambie, tumeona watu waliokuwa walevi wa kupindukia, tumeona watu waliokuwa wazinzi, tumeona watu waliokuwa hawawezi kufanya kitu mpaka wavute sigara, tumeona watu waliokuwa hawawezi kufanya kazi mpaka wavute bangi, tumeona watu waliokuwa hawawezi kulala mpaka wafanye uzinzi, lakini leo hii Yesu mwanaume wa wanaume amewabadilisha maisha yao, amewabadilishia maisha yao. Sasa hivi wanaitwa watumishi wa Mungu, sasa hivi wanaitwa wainjilisti, sasa hivi wanaitwa wachungaji. Nataka nikwambie mchana wa leo, kubali kumpokea huyu Yesu, kubali kumpokea Yesu, naye anakutamani, anatamani uingie katika ufalme wake, ni shauku yake uweze kurithi uzima wa milele. Mchana wa leo, kama uko tayari, karibu uweze kumpokea huyu Yesu.